Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kocha Jamhuri Julio Kiwelu ni mmoja kati ya watazamaji waliokuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wakishuhudia Simba Sports ikifunga Wydad Casablanca mabao 2-0. Tupige naye story mbili tatu. Ameionaje mechi, lakini pia kikosi cha Simba msimu huu kuanzia kocha BENCHIKHA amekichukua, kuna mabadiliko yoyote? Tupige naye story. Mambo vipi?
Safi.
Heshima yako.
Nashukuru Mungu.
Nakusalimia sana.
Nashukuru.
Tumetazama dakika 90 za mchezo Wydad na Simba. Simba naibuka na ushindi wa mabao 2-0. Ulizitazamaje dakika hizo?
Kwa ushindi waliopata wamedeserve, kwa sababu ni timu ambayo imekuja kudhamiria kwamba tunahitaji kupata ushindi. Na mimi nasema nampongeza mwalimu kwa kipindi kifupi ambacho alikuwa nacho, lakini umeweza kuona Simba amebadilika, na hasa wale ambao watu walikuwa hawadhani. Mmoja ONANA. ONANA ni mchezaji ambaye hakuna mtu alitegemea kama anaweza kuwa katika fomu ambayo yuko nayo kwa sasa hivi, lakini kutokana na maelekezo ya mwalimu, kile ambacho amefahamishwa na kuweza kukizingatia, hatima yake leo anaonekana mchezaji mzuri na ametupa matokeo ya kufunga goli mbili ambayo wana Simba wote wamefurahia.
Tunaweza kusema matumaini ya wanasimba sasa kuelekea robo finali kwa sasa yapo yanaonekana.
Unajua uzuri wa grupu hili kwamba kila mtu anaweza kuwa na nafasi. Ingawa kwamba tumepata pointi 3 nyumbani tuna pointi 6. Hawa wana pointi 3 lakini wanaenda kucheza mechi mbili zilizobaki. Wakishinda wanakuwa na pointi 9. Sisi tunacheza mechi nyumbani na ukuja, tukishinda tutakuwa na pointi 8. Lakini tunaenda kucheza mechi ngumu ya wale Cote d'Ivoire kule. Kwa hiyo ASEC Mimosas. Kwa hiyo tukienda walau tukipata pacha, lakini naamini kwamba pacha ukiwa away ni jambo zuri, lakini tunahitaji kushinda. Na tukishinda basi tutakuwa tumequalify. Lakini niseme bado group liko gumu. Ingawa watu wanaona kwamba tumewafunga hawa, sio timu mbovu, ni timu nzuri, lakini commitment za wachezaji na kufuata maelekezo ya mwalimu yametupa ushindi. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kujifahamu na kuzingatia mafunzo ya mwalimu ili tuweze kushinda mechi zilizosalia.
Ayubu Lakred anaonekana akifanya vizuri. Ni nafasi sasa ya wanasimba kuendelea kumwamini golikipa huyu kwa sababu alikuwa amekata tamaa ya.
That's why nimesema kwamba in football anything can happen. Kama si umahiri wa goalkeeper Ayubu, basi leo Simba tungekuwa tumefungwa 3 ndani ya dakika zisizopungua 28. Amefanya good saves 3 ambazo zimepelekea kutofungwa sisi. Baada ya kufanya hiyo save ya goli 3 ndio tumeenda kupata sisi goli za haraka. Lakini hebu fikiria zile goli tungeweza kupata, nafikiri zingetusumbua. Kwa hiyo bado kuna kazi kidogo mwalimu ya kufanya kwenye defense yetu ili mradi kuweka mambo vizuri zaidi. Although second half aliingiza takriban defenders 7 ili mradi kuweza kuzuia kutokana na ubora wa ile timu.
7.
Hivi unafikiri kwa nini mwalimu alifanya kitu kile? Amefanya vile kwa sababu timu tuliocheza nayo sio timu ya kitoto. Ni timu ambayo ina ubora mkubwa na timu ambayo ina uwezo wa kucheza. Result ni kitu kingine na performance kitu kingine. Wale jamaa wamecheza vizuri ingawa tumewafunga. Hawana tofauti na mechi ambayo Yanga walicheza vizuri Uarabu, mechi moja nje huko, lakini wakafungwa wao. Kwa hiyo na hawa walicheza vizuri wao, lakini angalau timu yetu imeonekana na mabadiliko makubwa ambayo yameonyesha kwamba kuna kila sababu ya Simba kufanya vizuri.
Ni mwalimu wa soka na umefundisha soka. Ulishawahi kucheza na mabeki 7? Kwenye uzoefu wako unaikumbuka ni mechi gani?
Nishawahi kucheza. Nishacheza na timu moja nafikiri ya Egypt kama sikosei, Ismailia, nikiwa kocha mimi. Nimeshachezesha wachezaji 7 kama hivyo.
Kipindi unafundisha timu gani?
Simba hii, mimi ni kocha wa Simba miaka mingi, labda wewe hujazaliwa. Mimi kocha mkubwa sana katika nchi hii. Huwezi kutaja makocha 10 Julio nsiwemo.
Kweli kabisa.
Yeah.
Najua.
Haya.
Ulicheza dhidi ya Ismailia na ilikuwaje? Ulipata ushindi au ulipoteza mechi?
Hapa tuliwafunga wao goli moja. Lakini bahati mbaya tukuweza kupata goli nyingine kwa sababu tulikuwa tunatakiwa tupate goli 2. Lakini tulipata goli moja baada ya mechi ya kwanza kuvunjika tukiwa tumeshinda goli 2. Lakini mvua kubwa ilisababisha mechi kuvunjika, tukarudia mechi siku ya pili tukafunga goli moja. Lakini hili jambo nishalifanya. Sio mimi tu, na mimi hili nilichukua kwa mwalimu Mziray. Kwa hiyo msione hivi vitu vipya kwa walimu wanavyokuja kuvifanya. Sometimes sasa sisi tushavifanya huko nyuma.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.